Haya, niambie vipi? Umeenda umemkuta vipi? Umemwona huyo Joseph? Hata umemchungulia anaonekanaje? Hebu niambie, hao watoto wake wamekakaaje? Naweza nikaenda hapo hospitali mtu yoyote asinione?
Yaani umenipa kazi ngumu anti. Kweli Marco namtaka, lakini kazi ambayo umenipatia ni ngumu sana. Huwezi amini mtoto wake mkubwa alivyonifukuza ni kama takataka, kama ulivyosema. Yaani anaongea vibaya, sijawahi kuona. Hanijui, simjui, hatujawahi kukutana maeneo yoyote yale, lakini namna ambavyo amenijibu vibaya.
Achana na kujibiwa vibaya, nimekuuliza swali, naweza nikaenda kwa sababu nataka niende nikamaliza shughuli, na nikishamaliza shughuli watakuwa wana ujanja, ni lazima watarudi kwangu tu baada ya baba yao kuondoka. Nataka hicho ndo kitu ambacho nimekutuma ukachunguze. Hayo ya kufukuzwa, ulikuwa ufukuzwe tu, ulitaka ukae pale, we ni ndugu yao ama we ni nani yao? Ni rafiki ama ni kitu gani? Huyo Marco mwenyewe anapelekwa tu, ni kama sketi ambayo haina vifungo, muda wowote inaanguka.
Yaani shangazi, huyo baba amelala tu, haongei, hafanyi chochote. Yaani tumejaribu kila mbinu, nimemtekenya, nimefanyaje, hata madaktari wenyewe hawajaniona, lakini amelala tu, hajigusi. Yaani ni kama gogo, ni mashine tu zinalia mwe mwe mwe. Kama unavyoenda chumba cha ICU ndivyo ambavyo ilivyo kwa baba yao kina Marco. Kwa hiyo unataka umue kabisa.
Yes, asante Mungu. Nani alisema maombi ya watu wabaya hayajibiwi? Eti tutalipwa hapa duniani. Malipo gani? Eh? Yaani ukiwa unatetea chako, silani yoyote unayotumia. Mimi Joyce ni mshindi sasa. Sikiliza nikwambie Marlene, umefanya kazi nzuri. Huko kwingine niachie mimi. Pesa zitaingia kwenye akaunti yako muda na wakati wowote. Ngoja tuingie katika ile kampuni niweze kukulipa vizuri. Na Marco naye umempata, ni mchumba wako, mng'ang'anie hicho kisichana kingine. Hata akijaolewa na Marco kinaanza kujipeleka eti papa mkwepo, utakikuta hata hospitali kinakazana kuhangaika. Utasema chenyewe sasa ndo kinajua sana, wakati sisi ndugu tuko nyumbani.
Baba, shikamoo. Pole na matatizo. Ni nini kilikupata? Kwa nini uko hapa baba? Unajua najiuliza sana jinsi ulivyokuwa mpole, ulivyokuwa mstaarabu, mwenye upendo na watu. Kwa nini uko hapa? Ni nini ambacho kimekuponza mpaka ukaingia hapa? Mama anasema we ni mbakaji. Kweli baba, ulibaka mtu? Na huyo mtu sasa tunaweza tukaongea naye akakusamehe? Eti baba.
Marahaba Yasinta, pole kwa kuniona katika hali hii, lakini ndo mambo ya duniani, tutafanyaje sasa? Nami ndo nimeandikiwa iwe hivyo, sina namna ya kuweza kufanya. Ni stori ndefu kidogo, lakini haya yote yalisababishwa na mama yako kutokunijali. Tamaa zikaniingia, akili ikachafuka na nikajikuta nimeshafanya kitu ambacho sikutakiwa kufanya. Nisamehe mwanangu Yasinta, najua unaniheshimu kama baba yako, lakini hapa nastahili kuwepo ili nilipie dhambi zangu. Vipi nyumbani, mama yako anaendeleaje? Bado anakupigia kelele? Ukiona matatizo yamekuzidi sana, nenda nyumbani kwenu. Unaweza ukaja ukafia pale na ikawa ni shughuli nyingine.
Baba, mimi nataka kukusaidia kwanza. Huyu ambaye amekushtaki hapa yuko wapi? Naweza nikazungumza naye akaweza kukuondoa hapa, kwa sababu haustahili kukaa hapa baba. Baba, hapa hapakufai, sio sehemu yako baba. Wanasema jela sio nzuri, na mi nataka nikazungumze na huyo ambaye amekushtaki, angalau basi atakusamehe. Najua ulifanya makosa, lakini ukiomba baba unasamehewa. Ndio baba.
Kwa nini tusijaribu?
Sijui mwanangu, na sijioni nikiwa nimesamehewa, kwa sababu mtu ambaye ameniweka hapa ana hasira sana, na nikisema kwamba nimfuatilie sijui nitakwepo wapi. Yaani ni mambo mengi kwa kweli. Lakini aliyeniweka hapa anaitwa Sara, yuko Joseph Enterprise, ni kampuni hiyo. Kwa hiyo ukibahatika kumwona, labda uzungumze naye wewe.
Baba, mama amenituma, ameniambia nikuambie eti wewe endelea tu na maisha yako, na yeye anaendelea na ya kwake. Na amekuja nyumbani na kazee kamoja, ako kazee ni kasumbufu, kananisumbua na mimi pia. Baba, rudi nyumbani bwana, uje uangalie familia yako. Yule mwanamke wako hana akili baba, lakini mimi nikimwambia atanipiga. Yaani hana akili hata kidogo. Ukiwa huku ataiangusha boma yako. Ako ka baba kako pale nyumbani ni kasumbufu, kanaita kila wakati Yasinta, Yasinta, kana nikera. Sema siwezi sasa kusema. Ndo hivyo baba, ndo maana mi nataka urudi nyumbani kwako.
Kweli Maua hana akili, ameleta mwanaume kwenye nyumba yetu, eh? Nyumba ambayo nimejenga mimi ndo ameenda kuleta mwanaume. Watoto wetu wakija, ina maana wanakutana na baba mwingine. Kweli kabisa, Maua amenikosea sana. Hata kama mimi na yeye uhusiano wetu umeisha hivyo, hakupaswa kunifanyia hivyo. Ile ni nyumba yangu, na isitoshe pale atakapokuwa analala ni kitandani kwangu. Kwa nini Maua amefanya haya? Ameniumiza moyo sana, amenifanya nikae huku gerezani kama mtumwa, kwa sababu hii habari ambayo umenipatia leo ni habari mbaya sana kwangu.
Nimefanikiwa kumwondoa Marco bila mtu yoyote kujua. Hilo ndo jambo la msingi nilikuwa nataka, ili kama kuna yeyote ambaye ametumwa aje mdhuru baba, baba tumeshamuondoa. Sasa mdogo wangu, kilichobaki ni sala na sisi kwenda kupambana kwenye ile kampuni ili pesa ziendelee kuwepo, tuendelee kumtibu baba yetu. Hicho ndo kitu cha msingi, kwa sababu ningebaki na Marco, Marco angeniumiza akili. Marlene ameshaingia katika akili yake, kwa hiyo asingeweza kufanya kazi vizuri. Angekuwa anafanya kazi na kuondoka, wakati mimi nataka mtu ambaye ataconcentrate katika ile kampuni 100% kama sio 90%. Ndio maana nimekuchagua mdogo wangu, mwache kaka yetu aende akakae na baba. Hali ikiwa mbaya, itabidi na sisi tuondoke tuende tukamsaidie huko, ama unasemaje? Ni kweli sis, inabidi tuende hali ikiwa mbaya. Kwa sasa hivi tuende tukapambane kwenye kampuni, kwa sababu hata dadi akirudi akakuta sisi tunapambana kwenye kampuni vizuri, ina maana kwamba tutakuwa tumempa heshima baba yetu, atajua watoto wake wanajua kupambana hata akiwa hayupo. Alafu dada yule Marlene, mimi nilivyomwangalia, yani kama ana kitu Kwa sababu haiwezekani dada, yani hata umfukuzaje Marlene hakuna mahali ambapo anaenda, yeye yuko tu pale, haondoki, yani anavumilia. Marlene alikuwa avumiliagi hivyo, ana majibu kama nini, alafu anajiona kama yeye ni queen. Ndio maana mimi nimeshangaa, mbona leo amekuwa mpole, mbona leo hajajibu kijeuri, yani leo yupo tu. Angenijibu kijeuri aone jinsi ambavyo ningemfumua, yaani ningemfumua angelazwa pale hospitali. Na ni kweli mdogo wangu, nimekiona kitu cha tofauti sana kwake. Nimejaribu kufikiria ni nini Yaani hayuko kama wa kawaida. Mtu anakuja pale anakaa analia eti baba mkwe anakufa. Na alimwambia baba mkwe anakufa nani? Yaani aliniuzi ule binti hajui tu, na aliingia kwenye 18 zangu, aliingia mzima mzima. Shauri yake ajichanganye aje ofisini. Najua atakuja kumtafuta Marco. Marco si hajamwaga. Nilimwambia Marco mimi nitamsaidia kumwaga na nitamsaidia kumwaga kweli. Na kama atakuwa ni wa kawaida, ina maana ataondoka katika maisha ya Marco.
Lakini akiwa king'ang'anizi, kutakuwa kuna jambo. Kutakuwa kuna jambo lazima, nakwambia mdogo wangu. Haya, twende nyumbani.
Mkwe wangu jamani, na leo umekuja kunitembelea mama. Jamani, na mimi niringe. Unajua siku nyingi hujaja nyumbani, nimekumisi Lati. Yaani nimekumisi sana ujue. Mamako mkwe, nataka nikuone kila wakati mwanangu. Ukipamba nyumba yangu ipendeze, eh? Unajua mwanamke akiwa katika nyumba, nyumba inapendeza. Ya atafikiria hapa paongezwe nini, hapa paekwe nini. Lati mama, karibu za masiku, vipi biashara? Nashukuru Lati kwa kuendelea kumnyosha Mr. Lee. Sasa hivi amekaa vizuri kwenye biashara yake na naona amekuwa ni kijana ambaye ni mtulivu sana. Mama, nashukuru sana.
Jamani mama mkwe, si nimetoka tu hapa juzi. Mama, unataka unione kila wakati. Biashara ni nani atazisimamia mama yangu? Mimi ndo mwenyewe niko pale. Ndo mkono wangu yani unasubirika mambo yaweze kwenda. Mama, lakini mi nashukuru nimekukuta salama mama. Vipi macho? Manake nilivyokuja mara ya mwisho ulikuwa unalalamika macho yanakuuma. Sasa hivi kidogo basi yametulia, ama bado yanaendelea kukusumbua vile vile mama? Mama. Mama yangu, yani unakaa tu unaniangalia tu. Mama vipi? Kuna nini mama yangu?
Na achaje kumwangalia mkwe wangu mzuri namna hii jamani? Mkwe wangu mwenye akili kichwani. Yaani Lati mama, una nyota ya peke yako. Yaani ulivyokuwa mrembo, ulivyokuwa na akili, yaani wewe ni mke bora. Una kila kitu na mtiifu mama yangu. Yaani hicho ndo kinachonifanya nivutiwe na urembo wako. Niendelee kukutizama, niseme kweli mwanangu amepata mke. Kweli kabisa, hata leo ikitokea nimeondoka katika hii dunia, najua nimemwacha mkwe mwenye akili timamu. Macho yamepona mama, ile dawa ulioniagizia imenisaidia. Huwezi amini mkwe wangu.
Ah, mbona sioni namba ya Marlene? Nani ameiondoa katika simu yangu? Mbona simu yangu haijashikwa? Sioni namba ya Marlene. Tamwambia dada Sara anitumie namba ya Marlene ama Sharon. Ah, nisipoongea na Marlene roho inaniuma kwa sababu najua na yeye anaumwa. Yaani watu wangu wawili ambao ni wa muhimu sana wanaumwa, lakini inabidi niende na dad. Dad inabidi apone. Hivi kweli hii namba ipo? Ah, ah. Nimefanya uzembe gani sasa?